Ukosefu wa mikataba kwa wafanyakazi wa nyumbani umetajwa kuwa sababu mojawapo ya baadhi ya wafanyakazi hao kufanyiwa vitendo vya kikatili ikiwemo kupigwa, kunyanyaswa, kudhalilishwa kingono na mateso mengine ya kisaikolojia. Kutokana na changamoto hiyo, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imewapatia mafunzo ya siku moja wafanyakazi wa nyumbani juu ya sheria ya ajira namba 11 ya mwaka 2005 kwa lengo la kuwawezesha kutambua haki zao.
Kwanza, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society kwa pamoja tumeandaa activity hii ambayo inashirikiana na masuala ya haki pamoja na sheria mbalimbali za wafanyakazi majumbani. Na hii kwa sababu wafanyakazi majumbani ukiangalia wengi sana wanakuwa wanapata udhalilishaji, wanadhalilishwa kwa namna moja ama nyingine, lakini wanakuwa hawajui haki zao, hawajui wapi waripoti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ZAFELA kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society tukaona ni vyema, kwa sababu tunahusiana na masuala ya wanawake na watoto. Kwa hiyo hata hao wanawake ambao walikuwepo majumbani nao wanakuwa na haki zao, lakini kwa namna moja ama nyingine hawazijui. Kwa hiyo tukaamua kufanya mafunzo haya kwa siku moja, ambao wafanyakazi wa majumbani wanatakiwa kujua haki zao kwa mujibu wa sheria, lakini na pia tujue changamoto ambazo wanazozipata katika ufanyaji wa kazi zao.
Akitoa ufafanuzi juu ya sheria ya ajira ya Zanzibar namba 11 mwaka 2005, afisa sheria kutoka ZAFELA Salma Suleiman Abdullah amesema sheria hiyo inawalinda wafanyakazi wa nyumbani juu ya vitendo vya udhalilishaji, huku akiwataka wafanyakazi hao kutonyamaza pindi wanapofanyiwa vitendo hivyo.
Sheria hii ya ajira ya namba 11 ya mwaka 2005 kuna vifungu tofauti ambavyo vinazungumzia. Kuna kifungu 11 kinazungumzia masuala mazima ya kuzuia udhalilishaji, kwa sababu tumezungumzia masuala mazima ya udhalilishaji. Aina yote ya udhalilishaji wa kijinsia, mwajiri au mwakilishi wake au mtu mwingine dhidi ya mwajiriwa ni marufuku. Tayari eh? Kwa hiyo swala zima la udhalilishaji ni marufuku kufanyiwa kwa mwajiriwa. Kifungu namba 10(8) kinampa haki mwajiriwa kufungua shauri kwa afisa wa kazi ambaye atakuwa na mamlaka ya kulisikiliza dai hili na kulitolea maamuzi. Lakini kifungu namba 45 kinamzungumzia juu ya mkataba usiokuwa wa maandishi kwamba utakuwa vipi. Tayari eh? Kwa sababu kisheria unatakikana upewe mkataba wa maandishi. Muda uajiri kwa mkataba wowote usiohitaji kuwa katika maandishi. Kuna mkataba ambao sio wa maandishi. Kuna mkataba wa maandishi na mkataba usiokuwa wa maandishi. Mkataba usiokuwa wa maandishi ni mkataba ambao usiozidi miezi mingapi? 6. Na huku umeelezwa katika kifungu na 45(1). Tayari, ikizingatiwa kwamba wahusika wa mkataba wanaweza kuingia katika aina yote ya mkataba wa kazi kwa maandishi. Kwa hiyo ikifika miezi 6 una haki ya kuomba mkataba wa maandishi.
Mjumbe kutoka chama cha kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani CHODAWU Tatu Amuri Suleiman na msaidizi afisa miradi kutoka ZAFELA Nasra Mohamed Khatibu wamesema mafunzo hayo yatawasaidia wafanyakazi wa nyumbani kutambua haki zao na kuzitetea pindi wanapoona zinakiukwa.
Kwa mafunzo haya bado yazidi kuendelea kutolewa, kwa sababu kuna wafanyakazi wengi wa majumbani hawaelewi haki zao, wala maana matatizo mengi yaliokuwepo majumbani ni mengi sana. Mimi nachukulia, tunaomba waendelee kuelimisha zaidi, sio hapa tu, ifike hata vijijini na sehemu nyingine za mbali mbali, kwa sababu ni bado changamoto zipo nyingi tu sana, na hasa katika suala la mikataba. Na mabosi wa majumbani ni wagumu sana kutoa mikataba.
ZAFELA ni Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar, kupitia mradi wa Foundation for Civil Society tumeandaa mafunzo haya kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani ili kujua haki zao, kwa sababu tunawaona majumbani kwetu au katika jamii kwamba wafanyakazi wa majumbani wanadhalilishwa sana tu na hawajui hata haki zao. Kwa hiyo tumeandaa leo mafunzo haya Kwa ajili ya kuwajengea uwezo ili kujua haki na wajibu wao, na pia tumegundua kwamba hata sheria yao hawaijui. Kwa hiyo tumejaribu kuwafundisha sheria ya ajira waijue.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani waliohudhuria mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Zainabu Omari. Nashukuru ZAFELA kwa kutuandalia semina hii, itatusaidia ili kujua haki zetu za nyumbani.
Naitwa Halda Shwari. Tunashukuru ZAFELA kwa kutupa mafunzo haya. Pia tunaomba ZAFELA wasichoke kutupa mafunzo haya mara kwa mara ili yaweze kutusaidia tunapofanya makazi huko majumbani. Pia na sisi tunashauriwa kwamba tusiwe waoga kuongea matatizo yetu yanayotukuta huko majumbani. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kweli. Tunafurahi pia.
Mafunzo hayo ya kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa nyumbani juu ya sheria ya ajira ya Zanzibar namba 11 mwaka 2005 kwa lengo la kuwawezesha kutambua haki zao yameandaliwa na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA chini ya ufadhili wa The Foundation for Civil Society.